Ni Kalonzo Musyoka. Man Stevo. Steven, ninataka nikuambie kitu moja. Unaona zile ng'ombe ulipeleka Siaya, Bondo kwa Mama Ida. Orengo wakapeana speech, Mama Ida akapeana speech, Ruth Odinga akapeana speech. Wakasema kama kuna rafiki wa ukweli wa baba Raila Amolo Odinga ni Man Stevo who sacrificed for Raila Odinga. Ile kitu ilidemoralize William Ruto, ili affect Ruto, ili set Ruto into a panic state. It is the reason the Emali meeting ama rally imefanyika na William Ruto to do a political communication to Nyanza that huyu mwanaume mlikuwa mnasema eti ndiye mnaona 2027 ama ndiye mnaona anafaa ama ndiye mlikuwa mna praise, backyard yake niko hapa naangalia turnout. That's why Ruto could mobilize people today, apeane pesa hata kama angetumia millions of money, but to see the crowd for political communication. Wakamba ni watu werefu sana. I want to tell Ruto to understand that. Tumefika, Kenya imefika mahali where people feel anywhere Ruto calls a meeting, ingieni hapo kwa fujo na mkule pesa, you be paid. Hiyo ndio imekuwa narrative now Kenya mzima. I want to tell you Steve that Ukambani imefungiwa na wewe, umeilock. Anasema kwa speech yake kuwa Wakamba hataki kuwaona wakiwa opposition. Si sasa hivi William Ruto kuna serikali, about 35 counties hazitaki kuwa ndani ya serikali yako. Kisii wako nje na serikali yako, Nyamira nje na serikali yako, Busia nje na serikali yako, Bungoma nje na serikali yako, Kilifi nje na serikali yako, Ukambani that is now Makueni, Machakos hapa kwa mama Wavinya Ndeti nje na serikali yako, Nairobi nje na serikali yako, Nakuru nje na serikali yako. Where do you have support in Kenya? Hizi vipindi hizi tunazielewa zote, zinaeleweka kwa country. So Kalonzo, ninakushauri kuwa sasa ingieni uwanjani, fanya mkutano tena Ukambani kubwa zaidi ya what Ruto has done. Umwambie ile kitu ulikuja kufanya hapa nimeiwash out, is nothing, it's just petty, hollow, empty, nothing. Arudi akae State House. That's all.